Hello, hello manze, once again welcome back to C.E.O RYAN TV. And if you are a new member manze, take only 1 second kusubscribe pale chini. And kwa wale returning viewers manze, remember ku like ili video iweze kurekomendiwa kwa watu wengi, au sio? So guys, we have seen Boniface Mwangi, the Kenyan activist, today talking about the horror things zenye alifanyiwa kule TZ na polisi wa TZ, of which msee hadi analia, hazikuwa vitu poa. We have heard him saying vitu walifanyiwa wakiwa pamoja na the Ugandan activist hazikuwa vitu fiti. Yet we had Tanzanian MPs in the past few days wakijadili about what happened kwa Kenyan activists, and hao watu walifeel like okay, walikuwa proud ya vitu zilifanyika, and we heard them talking about chenye kilifanywa ni kama kionjo. So hao watu ni kama ilikuwa tu inafaa wapigwe, wateswe, wakae huko, wafungwe Tanzania. Yet we have international laws zenye zina govern the world. So kama msee amefanya makosa kwa country fulani, you are allowed to deport huyo msee aende kwa country yao and ajajiwe maybe na legal system ya huko, but the other countries pia inakuanga na legal system yao. Kila country iko na sheria zake. But case ya Boniface, cause we had so many activists wakienda, like wenye walienda Tanzania walikuwa wengi, but kesi ya Boniface ilikuwa a bit tricky cause Tanzania walisema walimwachilia after wamemshika, but we had some issues hapa na pale, akafungwa kule Tanzania, like akawekwa kwa remand huko Tanzania for some days, but polisi wa Tanzania walikuwa wanampiga. Imagine uko being assaulted, uko being tortured, yet unakuwa tortured ukiambiwa sema asante kwa president wetu, of which it's not a good thing. Kama msee ako na makosa, kuna koti, unampeleka kwa koti kama ako na makosa ndio afungwe. Yet the Tanzanian police force hawakufanya hivyo, au intention yao ilikuwa ni kama kutuma warning kwa Kenyans in case anyone apatikane tena Tanzania kwa ngori kama hiyo, ita end up kuwa mbaya zaidi. But Boniface venye alifanyiwa akakuja Kenya, akaenda hosi, right now amerecover, but seeing a man crying live on camera is not a good thing, kumaanisha vitu zenye walimfanyia ni mbaya sana, ni vitu zenye mpaka hata kuongea unaweza shindwa, cause being tortured hiyo si kitu fiti. And Tanzania at large and also Tanzanian president Bi Suluhu lazima angalia hii like haya maneno, cause Kenya and Tanzania wamekuwa good neighbors for a long period of time, and why now vitu kama hizi zina happen? Unataka kutorture msee juu tu ya vitu simple, vitu zinaweza solviwa, cause hawa wasee the only bad thing walifanya ni kuvuka boda kwenda Tanzania, kuingilia mambo ya country ingine, but si kuwachukua na kuanza kuwatorture. It's not a good thing, it's not a good thing at all. So Tanzanian police force inafaa wa improve at least, au sio? So guys, remember to subscribe, like and comment also, au sio? See you next time. I go by the name C.E.O Ryan.